Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Nadhani kila malengo ya mchezaji anapofanya vizuri kwenye klabu kuweza kupata tuzo kama hii ni jambo jema kwake. Lakini mwisho wa siku ningependa kuwashukuru wachezaji wenzangu. Nadhani ushirikiano wao pamoja na benchi la ufundi wote nimesababisha mpaka mimi kufikia hapa. Kabla ya kuzungumzia swala la wito, nadhani kila mtu anajua kwamba kazi yake ni mpira. Kwa hiyo kama unaamua kweli kujitoa na kujitolea kwa ajili ya timu, hivi vitu vinakuwepo. Kwa hiyo mwisho wa siku nadhani hata wao pia wanafahamu umuhimu wa kuweza kufanya mazoezi au kuwa fiti muda wote, kuweza kusaidia timu mpaka mwisho inapokuja kutokea kupata tuzo unapata.
Baada ya kukosekana katika pitch miezi kadhaa nyuma, hivi sasa unafanya vizuri na hata timu ambazo zinashiriki Mapinduzi wachezaji wao wamekuwa wakikutaja sana kwamba ulikuwa mwiba mchungu kwao. Kiwango chako na namna ambavyo una performance, kitu gani ambacho kinakupelekea kufanya hivyo? Morali inatoka wapi?
Mwisho wa siku mimi narudia pale pale, kazi yangu mimi ni mpira. Kukaa nje kwa muda mrefu haiwezi kunisababisha mimi nikashindwa kucheza mpira kwa sababu kazi yangu ni mpira. Kwa hiyo mengine yanakuwa ni ndani ya uwezo wangu mimi kuweza kuyafanya mpaka kuendelea kuwa na kiwango bora kama hivi ninavyoonekana.
Unaiona wapi Simba kimataifa?
Hilo mwisho wa siku nadhani malengo ya mwalimu, wanachama pamoja na mashabiki wote na sisi pia wachezaji ambao ndio tunaenda kupambana, malengo yetu ni mazuri. Kwa mwisho wa siku tunaenda kupambana kwa ajili ya timu hizo kufika sehemu ambayo inastahili kuwepo kama Simba ambavyo inavyotajwa sasa hivi Afrika.
Jona, unafahamika kwamba ni kipenzi cha mashabiki na tuzo kama hizi zinatokea huko kwenye kura na nini. Unawaambia nini wana Simba?
Siku zote nimesema kwamba mashabiki ndio ambao wanatupa hamasa kubwa sana sisi kuweza kufanya haya ambayo tunafanya. Kwa kila siku wamekuwa bega kwa bega na sisi kipindi kizuri kama hivi wanafurahia. Kwa hiyo nadhani kwa wachezaji wote ni hamasa kubwa sana kuendelea kuwapa mashabiki kile ambacho wanakihitaji ili kuendelea kufurahia kuwepo na mapenzi na Simba.
Mkude, zaidi ya miaka 10 upo kwenye ubora ule ule, labda kuna vijana wadogo ambao wanachipukia wanataka kuwa kama wewe, unawaambia nini ili
Mimi swala kuwa kama mimi sitaki kama hivyo wanavyosema wewe. Kwangu mimi nasema kwamba Mwenyezi Mungu kila mtu mimi naitwa Mkude, atakayezaliwa ataitwa sijui nani, ataitwa nani. Mwisho wa siku kujitambua tu nini unachokifanya ili kuweza kufikia hapa ambapo mimi naonekana nimefikia.
Mkude, tukimaliza na hili, kutambulika mchango wako katika soka kwa maana kupewa tuzo, mashabiki kupiga kura kwa wingi na wewe kufanikiwa, inakupa motivation gani katika kazi yako kwa sasa
Ndio maana narudia pale pale, mimi kazi yangu mpira. Kunimotivate kwa kunipa pesa, kwa mfano pesa hii nikiipata nikisema sio motivation, nitakuwa nimeharibu kazi yangu. Kwa mwisho wa siku muda wote nakuwa lazima niweze kuwa vizuri, lazima niweze kuhangaika kwa sababu najua hii ndio kazi yangu, ambapo mwisho wa siku kama hivi nimepata tuzo, nazidi kuniongeza ni hamasa kuendelea kufanya ambacho nilichokifanya kwa mwezi uliopita mpaka nimeweza kupata hii tuzo.
kwa mashabiki wa Simba kupitia Emirates Aluminium?
Sisi tumefurahi kwanza kuja Zanzibar na tumetoa tuzo tofauti kwa mwezi huu. Ni tuzo ya Emirates Aluminium ACP, lakini ni mfululizo wa kila mwezi ambao kila mchezaji wa Simba anayefanya vizuri basi anakuwa awarded na Emirates Aluminium ACP. Na huu ni utaratibu wa kawaida na ndo tuzo kubwa kuliko zote nchini. Nafikiri waandishi wengi wa habari hamliripoti hili, mnakuwa mnasubiri labda mpaka yatokee mambo mengine ndio mje kuripoti, lakini nafikiri mngekuwa mnaweka kwamba hii ndo kama mark ya tuzo zote nchini, kwamba hii ndo tuzo kubwa na inastahili kuripotiwa kwa namna yake.
Mpambano ulikuwaje katika wachezaji ambao waliwekwa kushindania tuzo ya mwezi Desemba?
Sawa. Kiukweli kwa sisi ambao tunaangalia huku behind the scene ilikuwa ni ngumu kuona kwamba Mkude anashinda, lakini kwa kuna ushindani mkubwa sana kati yake yeye na kina Enoch, lakini pia alikuwepo Onyango. Katika top 5 pia alikuwepo mtu kama Kibu Dennis. Kwa hiyo ukiangalia unaona kabisa kwamba kwa kuna ushindani mkubwa sana. Lakini baadaye Jonas Mkude alichukua jitihada binafsi, aliwaomba mashabiki wa Simba kupitia ukurasa wake wa Instagram pamoja na Twitter. Mashabiki wa Simba kweli wamereact na wameonyesha nguvu, kwa sababu miaka iliwahi kutokea siku za nyuma, tuliona kwa Mkenya Onyango, yeye aliwaambia mashabiki wake, jamani, nimeingia kwenye kinyang'anyiro huku, watu wakamshindanisha, akashinda yeye. Kama unakumbuka tuzo ya pili baada ya kuchukuliwa na Miquissone, tuzo ya pili ya Emirates Aluminium Profile ilichukuliwa na Onyango. Kwa hiyo safari pia tuliona ule ushindani, na hata mwezi ujao huu mwezi wa Januari naona kwamba fukufuku tayari lishaanza, watu washaanza kumtaja ambaye wanamjua wao. Lakini nasema hivi, kura ndo zinazoamua. Haya maneno ya kumtaja sana mtu kupitia labda kwenye akaunti yako binafsi kwamba fulani mimi naona atakuwa ameshinda, haisaidii. Nenda kwenye ukurasa rasmi wa Simba, ingia kwenye nini ile website ya Simba, una vote utakavyo. Kwa hiyo unaweza ukamvotia mtu ambaye unataka wewe ashinde, na tutaona huyo mshindi wako akikabidhiwa tuzo. Yaani kwa sababu hamna yale magumashi kwamba ama ametajwa ameshinda brother hapa, basi ndio huyo atakuwa mshindi.
Sawa, Emirates ni mdau wakubwa wa michezo kwa hivi sasa, na mmesema mmekuja rasmi Visiwani Zanzibar.
Zanzibar. Naam.
Pengine tutegemee vilabu vya soka na wadau wa soka wakinufaika uwepo wa Emirate hapa Zanzibar.
Tayari tushaanza, watu wa Zanzibar washaanza kunufaika kwa sababu ukiangalia kwenye michuano ya Mapinduzi sisi ni moja wa wadhamini. Kama ukiangalia kwenye baadhi ya sio baadhi ya mechi zote zilizopita, tulikuwa tuna mabango yetu uwanjani, inaonyesha rasmi kwamba sisi na kamati ya mashindano ya Mapinduzi tuko pamoja na ZFA tuko pamoja. Kwa hiyo ina maana kwamba ni siku tu zinahesabika, siku moja tutakuja kuiona timu moja ya Zanzibar ama ligi kuu ya Zanzibar tukiwa tunaidhamini.